Mtemi wa eneo la Buduhe wilayani Kishapu mkoani Shinyanga, Boniface Nyangindu watatu amewataka wananchi wa wilaya hiyo kulima mazao yanayostahimili ukame ili kuepuka janga la njaa linaloweza kutokea kufuatia mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA kutangaza utabiri wa hali ya hewa unaoonyesha kuwa mvua za msimu wa kilimo unaoanza zinaweza zikawa chache. Frank Mshana na ripoti kutoka Kishapu mkoani Shinyanga.
Mtemi wa himaya ya Buduhe wilayani Kishapu Boniface Nyangindu wa tatu ametoa agizo hilo baada ya kusimikwa kuwa mtemi wa 16 wa jamii hiyo, tukio ambalo limeambatana na utoaji wa elimu ya kujiandikisha katika daftari la kupiga kura la mitaa.
Watabiri wa hali ya hewa wametueleza wazi kwamba mvua mwaka huu hazitakuwa nyingi. Kwa hiyo nini ninachotaka niwaambieni, hakikisheni mnajitokeza kuhakikisha mnaanza kulima mapema zaidi. Na zao ambalo nawasisitiza mlime, limeni mtama. Mnanielewa jamani? Mlime mtama kwa wingi. Lakini alizeti ni moja kati ya zao ambalo linastahimili vizuri sana ukame na halihitaji mvua nyingi. Ni zao zuri la biashara, lakini mafuta pia ni chakula.
Baadhi ya wananchi ambao ni watu wa jamii hiyo wakaeleza walivyopokea agizo la kiongozi wao, huku wakidai kuwa changamoto ya ukame imekuwa ikiwaathiri kiuchumi.
Ni kweli chifu wetu ameeleza habari ya mwaka unaokuja kwamba mvua zitakuwa ni chache. Tukichelewa kilima kama mvua ni chache hatupati mazao vizuri. Jua linakuwa linapiga mazao yetu, Kishapu jua ni kali sana.
Changamoto kubwa ya kilimo kabisa maeneo haya ni upungufu wa mvua, na zaidi ya yote tunakuja kupata mvua za kushtukiza ambazo zinasababisha hali kuwa ngumu zaidi. Tunachoshauri kifanyike, labda tupate hata mashamba kilimo cha umwagiliaji.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kishapu Joseph Mkude ametoa wito kwa watu wa jamii hiyo kuzienzi mila na desturi zilizo njema, kubwa zaidi akisisitiza kujiandikisha na kupiga kura.
Ninawapongeza wote ukoo huu wa Nyangindu ambao kihistoria wamekuwa na uchifu huu tangu mwaka 1714. Lakini kwa kuwa mmefika hapa, sina budi kusema nitoe wito kwenu wananchi, twende tujiandikishe wote, baadaye tukawachague viongozi wetu ambao tunawapenda.
Nikiripoti kutoka hapa wilayani Kishapu, mimi ni Frank Mshana, ITV.